Thank you so much. Pia niko na chief officers, niko na CECs, nitawaita baadaye. Because of time sitasema mambo mengi. Jambo la kwanza ni kuambia mimi nawapenda. Na nawapenda sana. Akina mama nawapenda sana. Kule Nairobi tunasema na walombo tofu. Na walombo tofu. Ndio hiyo? Na vile niliambiwa kuna hii mchango ya wamama, nikasema siwezi kukosa. Na nimetafuta marafiki, mtasikia mchango yao. Ya pili, nilisikia hapa ndio rais wetu William Ruto anatoka. Ni hapa. Ile baraka tuko nayo Kenya ni kwa sababu ya wamama wa hapa. Na mimi wacha niwaambie, unajua mimi nilikuwa mwenyekiti wa TNA zamani. Nikakuwa MP, nikakuwa senator. Mimi kukuwa governor bila William Ruto singeweza kuwa governor wa Nairobi. Ni kwa sababu yake na bidii yake na vile alinipatia encouragement. Of course wananchi wa Nairobi ndio walipiga kura, lakini wakati huo kila mtu alikuwa amenikataa. Ile chama ya Jubilee walikuwa wamesema hawanitaki. Uhuru Kenyatta ambaye nilimfanyia kazi kama chairman wake alisema hapana, kwa sababu alitaka ati governor awe kabila fulani ama kabila fulani. Rais wetu William Ruto hakuangalia kabila, aliangalia maono ya huyu kijana. Ndio maana leo mimi ni governor wa Nairobi City County. So lazima nirudishe mkono. So governor, koti moja sitatoka kuja hapa na sitatoka kuwasaidia, sitatoka kutumana mchango pale niko na uwezo ambayo nimepatiwa na Mungu. Ndugu yangu Faruk pia namshukuru, huyu amenishikilia sana mkono. Kule State House mtu akijaribu kunisengenya, Faruk ananipigia na nafika hapo haraka sana. So hakuna mali hata msengenyo inapitianga pale popote. Ameziba hiyo maneno yote. And thank you for what you're doing across the country. Ile kitu nitasema ni kwamba we will continue uplifting our people. Wale ambao wanalalamika na yawahusu, please mind your own business. Hapa kuna mama ambaye atafaidika leo. Kuna biashara ambayo itafufuliwa leo. Si ni kweli? So wewe na utajiri yako na uchoyo wako inakuhusu nini mwananchi wa kawaida akisaidiwa? You cannot be such an evil person. Na hao watu kulalamika kwao hakuishangi. Juzi kule Nairobi tumefungua na rais nyumba 1000. Rais amejengea wananchi wa kawaida, maskini ambaye wanaishi kwa slum, pahali hakuna maji, hakuna siwa, amewapatia manyumba, nyumba iko na maji moto ndani, nyumba iko na choo ndani, amewapatia furniture, viti, vitanda, tumewekea hapo hospitali na shule, alafu mtu tajiri analalamika. Si ashindwe? We kwako uko na choo kama 4 5, mwananchi wa kawaida anakaa kwa kitongoji hana. Ile siku anapata, unauliza ati nani aliambia Ruto tunataka nyumba? Si wewe unajengewa nyumba. Ni wale wananchi ambao wanahitaji. So sisi tutaendelea kusaidia wananchi wetu. We will keep doing it across the entire country of Kenya. Najua mnajua Nairobi kulikuwa na maneno kidogo juzi. Mnajua yule kijana ambaye aliuliwa, na ni jambo mbaya sana. Na tulikashifu. Na mimi niliita familia yake. Huyo kijana alikuwa anafanya kazi kwa timu yangu. Nikamuita babake, mama yake, bibi yake, na kuna mtoto mdogo wa miaka 3 anaitwa George Miles. Ile uchungu that wazazi wake walikuwa nayo na wako nayo, mpaka ndo nikawaambia hata wasigharamie mambo ya mazishi yote, mimi nitalipa, na ile Wakenya wanachanga iende kwa account ambayo itasaidia mtoto kule mbele. Si ni sawa hivyo? Bibi yake nikampatia kazi Nairobi na kumlipia school fees yake ili mtoto wake akuwe anapata hizo siku za usoni awe sawa. Na tayari pia nimemtafutia nyumba kule Nairobi, nyumba ya county government. Baba yake tunamtafutia plot kule Homa Bay, nimjengee nyumba za kukodisha, kwa sababu alikuwa ameinvest kwa mtoto wake kwa miaka 20, si ni kweli? Na zaidi, na alijua itarudi. So hata kama tuko na hasira na uchungu, na nilifurahi nimeona rais wetu alitoa ujumbe na taarifa kusema kwamba investigation itafanyika kikamilifu ili tuwe na haki. Lakini hata kama kuna uchungu, haimaanishi mali ya wananchi iharibiwe. That is not what it means. Vijana wangu wale Gen Z wa Nairobi, wengi ambao wanaandamana wanakuja kwa amani, wanakuja bila vita. But kuna wanasiasa wawili ambao ndo wanaingia hapo katikati kuleta mchafuko Nairobi. Last week walinipata unawares. Warudi tena, wajaribu tena. We will protect the city, the capital city. Wasijaribu, yani si wanasema kuna siku wanakuja, wajaribu kugusa mali ya mtu yoyote, biashara ya mtu yoyote. Gari inachomwa kwa nini? Gari ya mwananchi wa, yani hajafanya jambo lolote. Gari yako umetoka umeenda town, unapata ati gari yako imechomwa, duka yako imevunjwa. Zile street lights, zile dustbin, zile cabro sio zangu, ni za wananchi wa Kenya, ni taxpayers. Nikubali hiyo maneno iendelee? Siwezi kubali. Na mtajua mko na governor Nairobi, kutakuwa na utulivu, kutakuwa na amani katika mji wetu. And those ones who kwanza tayari, kwa sababu si walionekana kwa picha, kuna vijana tayari wanaenda kushikwa kesho, wapelekwe kotini, iwe funzo kwa wengine. Walionekana wengine wanaonekana wawili wanavunja dustbin, wanatupa mawe. Katiba inakubali mtu peaceably and unarmed to do any demonstration, but not violently. Natahakikisha wameshikwa na wameshtakiwa na wamefungwa jela, so that we can respect other people's property. Sawa sawa. Mimi kumalizia, kwa sababu tumekaa sana, nataka kuwahimiza Wakenya na wenzangu wanasiasa, tuhubiri amani, tuhubiri umoja. Isiwe siasa zetu ni za matusi ama siasa za kugawanisha Wakenya. Kama wale wengine wanagawanisha Wakenya, tusiwaige mfano yao. Kama wanaongea maneno ambayo imejaa matope, sisi tuongee maneno ya matumaini kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu two wrongs do not make a right. Ni kweli? We will defend our president. Na tukisema tunataka Ruto aendelee tena, si kwa sababu tu tunataka aendelee tena. We have seen what he is doing in this country. Uchumi wetu vile tulipata saizi imebadilika. Kule Nairobi watoto wangu walikuwa wana madarasa, alinipatia 1 billion shillings kupatia wabunge wote wanajenga madarasa kule Nairobi. Nairobi yetu kila siku watoto hadi wanapata chakula kila siku shuleni. Mabarabara ametusaidia. Juzi amenipatia 2.1 billion zaidi ya kutengeneza mabarabara. So when we say two terms, it is because it's two terms of transformation of our country, not politics for the sake of politics. Si ni hivyo? Si ni kazi bila break? Yeah, kazi ndio italeta 10 bila break. So kama wale wengine wamekuwa na siasa ya kupotoshwa, siasa ya vita, siasa ya kugawanisha Wakenya, we must be the peacemakers in this country. And we must always preach the peace of our country, Kenya. Sisi watu wa Nairobi hatujui ukabila. Hatujui ukabila. Nairobi jirani yako ndio ndugu yako. Mimi ni gavana wa kabila zaidi ya 43 pamoja na wazungu na Wahindi na yani wote wako Kenya, wako Nairobi. Tunasema Nairobi hakuna njaa ya Mkale ama njaa ya Mjaluo. Ndio hiyo? Hakuna ukosefu wa maji ya Wakamba. We have more that unites us in this country than what divides us. And so we must be that generation that will unite our country. Lazima si tuwe ile kizazi ambayo itaunganisha Kenya yetu. Na wale watu ambao wako na ukabila, juzi nimesikia wanalalamika ati rais ameenda Nyanza, rais ameenda Bondo, rais ameenda Homa Bay. Everybody in this country deserves the president's attention. Si ni kweli? Na ubaya saa ingine, when you're used to privilege, fairness seems like oppression. Mimi nimefurahi barabara ya kuja Mau Summit, from Rironi hadi Mau Summit itapanuliwa iwe na lane 3. Wakati ya Christmas sisi watu wetu wote huwa tumekwama kwa barabara. Sio ni jambo la maana? Development will go everywhere in this country and never again. Hakuna siku itakuja tena ati Wakenya watamwaga damu kwa sababu ya siasa. We shall not allow it. No matter how they provoke us, No matter how they provoke the president, sisi viongozi ambao tuko kwa serikali hatutakubali, and we shall not fall for that trap. Hiyo ndo wanataka. Wanataka turudishiane, kuwe na mchafuko kwa sababu hao wako nje. Let us avoid that temptation. So mimi nawapenda sana akina mama, jameni, nawakaribisha Nairobi. Mtakuja Nairobi? Watu wa Kamagutu mtakuja Nairobi? Sasa ukija Nairobi, unajua ofisi yangu iko hapo town katikati, City Hall. Nitembelee, kuja kunisalimia. Lakini ukinikosa, nataka musikie kwa makini. Ukinikosa, enda kwa hoteli yoyote hapo town. Yoyote. Ukiingia hiyo hoteli, uitishi mursik, uitishe ugali, uitishe kuku. Ukiulizwa useme Sakaja alikutuma. Alafu ukimaliza ulipe bili yako. Kanairo hakunanga kitu ya bure. So Mungu awabariki akina mama, may God bless the work of your hands. Vile niliambia rais nakuja nyumbani, alishangaa sana. Akasema, yani umeenda kufanya empowerment Uasin Gishu nyumbani kwangu kabla hata ya Nairobi. Akasema yes. Yetu ya Nairobi tumeipanga inakuja, but nilisema hii lazima nikuje kwa heshima ya rais na vile mimi napenda rais wetu. So akaniambia niwaletee salamu kubwa sana. Mnapokea salamu ya rais? Mnapokea salamu ya rais? Pia kiongozi wetu Prime Minister Raila Amolo Odinga aliniambia niwaletee salamu za dhati. Mnapokea salamu ya Raila Amolo Odinga? Aendelee kufanya kazi na rais wetu ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Na mimi nawaambia usiwe na wasiwasi. Sisi tunajua ile kitu tunafanya. Usiwe na wasiwasi ile watu wanasema ya huko mbele. Tunajua ile kitu tunafanya. And the way we are delivering for the people, hiyo two term itatimizwa, itafanyika. So huku mshikilie, Nairobi nimeshikilia. Nairobi ni 10 bila break. Na huko tuko na kura milioni 2.4. Sawa sawa. May God bless you. Wacha nitaleta mchango, lakini kabla ya kuleta my chief officers na CECs from Nairobi, wale wenye waliweza kufika, tafadhali mje. Please come tuwapigie makofi. Amulete ndoo hapo karibu. Ona mimi natembea na jeshi kubwa.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Karibuni sana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu
Wacha nitawa introduce. Huyu anaitwa Charles Kerich. Huyu Kerich ndio CEC wa pesa yote ya Nairobi, Finance and Economic Affairs, na ni mtoto wenu Charles Kerich. Haya, huyu anaitwa Mayo Gumo, Mike Gumo huyu. Mnajua ule Kangumu, ule Fred Gumo, aoni wanafanana kidogo? Huyu ndio kijana yake anaitwa Mike Gumo. Huyu ndio waziri wa teknolojia and digital economy, ICT. Huyu waziri anaitwa Anastasia Mutethia Nyalita. Huyu ni waziri wa mambo ya inclusive, no, business and hustler opportunities. Umesikia tayari hiyo majina tatu? Huyu ni Mkale, huyu ni Mluya, huyu ni Mkamba. Iendelee. Huyu hapa anaitwa Susan Silantoi. Susan ndio waziri mchanga zaidi Kenya mzima, alikuwa waziri na miaka 28. Yeye ndio waziri wa afya na mambo ya kulisha watoto. Ametoka Samburu County. Umesikia vile inaenda? Huyu anaitwa Patrick Mbogo. Mbogo ndio waziri ya mambo ya mashamba na built environment. Yeye anatoka, unatoka Embu ama wapi? Kirinyaga. Asante, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Maureen Njeri. Maureen ndio waziri wa mambo ya Green Nairobi, mambo ya mazingira na environment. Anatoka kaunti gani? Murang'a County. Asante sana. Huyu anaitwa Brian Mulama. Mulama anatoka Nairobi, lakini ni mtu hapa Western. Yeye ni waziri ya mambo ya mashule na mambo ya sports and education. Haya, huyu anaitwa Godfrey Akumali. Yeye ndio county secretary wa kaunti ya Nairobi. Unatoka kaunti gani? Kakamega na unaona hata sijui sisi hatujali hivi vitu. Kakamega na Nyandarua. Haya. Huyu anaitwa Patrick Analo. Yeye ni chief officer mambo ya urban planning. Anatoka kaunti ya, is it Vihiga au Kakamega? Vihiga County. Makofi kwake. Haya. Huyu anaitwa Engineer Geoffrey Kimutai Tirop. Tirop ndio chief officer wa mambo ya mabarabara. Mabarabara yote ya Nairobi, miundo msingi yote ya Nairobi, Tirop ndio anasimamia. Asante sana. Huyu anaitwa Ibrahim, najua kaunti yake, I think it's Homa Bay. Kisumu County. Yeye ni chief officer mambo ya madawa na facilities za hospitali, hospitali zetu zote. He's in charge of health facilities. Haya. Huyu ndo ako ODM. Huyo ana chama. Huyu anaitwa Oscar Omoke. Which county? Kisumu County. Yeye ndo chief officer wa maji, mambo ya maji ya Nairobi County. Ndo ameshikilia. Haya. Huyu anaitwa Bramwell Simiyu. Yeye ndio chief officer mambo yote ya disaster. In fact wacha aseme, kuna vile anaisemanga.
Omune. Mimi naitwa Bramwell Simiyu, mimi ni chief officer ama katibu wa masuala ya mikasa, mikosi na masaibu. Disaster management.
Mambo ya disaster, yeye ndo ako in charge. Ametoka hapa Trans Nzoia, ni jirani Bungoma Trans Nzoia. Haya, huyu anaitwa Tyrus Njoroge. Yeye ni chief officer wa revenue. Revenue, mapato ya kuokota. Huyu ndo ameokota revenue mingi Kenya mzima. Last year aliokota 12.8 billion. Na mwaka hii najua atagonga 14 billion. Sijui B unaokota ngapi huku? 1.5. Tutawasaidia. Haya, hapa tuko na Mike Raba. Huyu ndio chairman wa Alcoholic Licensing Control Board ya Nairobi. Which county are you? From Siaya County. Ushaona kampuni inaitwa Homeboys? Hiyo pia ni kampuni yake. Mimi niko na watu wa nguvu hapa. So asanteni. Mchango ya chief officers kwanza ni ngapi? Chief officers wa Nairobi wamewatolea 1 million shillings. Milioni 1. Tupigeni makofi. Si mnaona tunawapenda? Sasa mnaamini? Haya, na ma CECs lazima upige picha.